Moja kati ya story ambayo imemake headline right now ni story ya mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu bana ameamua kushtua watu kidogo baada ya kuzungumza kitu ambacho kimenifanya mimi nije hapa mbele yako na kukupa story hapa. Wema Sepetu bana kupitia kipindi cha Love Clinic kinachoruka pale Furaha FM amefunguka kitu ambacho kimezua maswali mengi sana, mijadala mengi sana kwa wadau wengi na wapenzi wengi na mashabiki wanaomfuatilia Wema Sepetu. Nafahamu Wema Sepetu alikuwa kwenye mahusiano na baadhi ya watu mastaa mbalimbali na celebrities mbalimbali wakubwa kama Diamond Platnumz na watu wengine. Sasa kupitia kipindi cha Love Clinic kinachoruka pale Furaha FM, Wema Sepetu bana amesema hivi, sio vizuri kuwa na mazoea na ex wako. Yani sio kitu ambacho kimekaa poa sana kuwa na mazoea na ex wako. Pengine unaweza kuwa na mazoea naye baadaye mkaanza kupasha viporo, stuff like that, cause tunaona watu wengi ambao wanakuwa na mazoea na maex zao wanakuwa na vitu kama hivyo, wanaweza kupasha viporo waliokuwa kwenye mahusiano alafu wakaja kuachana, kujenga urafiki ni kitu kibaya sana, kwa sababu urafiki unaweza kupelekea wao kuja kupasha viporo. Sasa Wema Sepetu bana amefunguka hicho kitu na watu wamekuwa na comments nyingi sana, na pia watu wamehusisha issue na issue ya Diamond Platnumz. Wamesema kwamba wao pengine Wema sasa hivi atakuweka mazoea na Diamond, anahofia pengine wasije wakapasha viporo na vitu kama hivyo. Kwa tunafahamu bwana Diamond ni mtotali, Simba la Simba Dangote, pengine Wema anahofia anaweza kuweka mazoea nayo akaja kupasha viporo na vitu kama hivyo. Tunajua Wema hivi sasa yupo kwenye penzi zito, huba zito na chibaba wake Whozu, na penzi hilo sasa hivi limetaradadi, japokuwa kulikuwa kuna maneno hapo katikati kwamba imefanya hivi imefanya hivi. Hebu msikize Wema Sepetu then turudi hapa tujadili huu mchongo.
Yeah.
Of course tayari nyinyi ni ma ex, chochote kinaweza kikatokea.
Yeah.
Sijui unanielewa? Yani once umesha share kitanda, umesha na mtu, umeshawahi kuexperience hiyo hali ya kukaa mna birthday suit tu, hamna chochote, alafu eti leo eti tumeachana, tuwe tu tunaongea nini?
Umeona? Umeona? Eti ni marafiki.
Hakunaga huo urafiki, mimi sijui, lakini hakunaga urafiki bwana na ex. Na sana sana ukiwa tayari umesha move on huko kwenye mapenzi yako mengine mapya, and then eti bado kuwa kuna ex yuko anaongea ongea na wewe, unataka nini ndugu yangu?
Ndio. Yeah. Wewe unataka nini?
Unakuwa unatafuta nini? Kuna unachokitafuta ama kuna nini? Mkishakuwa wapenzi alafu mkiachana,
Ndio.
mi naonaga kama vile yani tusiongeleshane tu bwana, kwani nini? Kwani shida iko wapi? Eh?
Sasa watu hawatakagi kukubaliana na hiyo hali. I say.
Tunaongeleshana nini?
Mtajikuta mnaharibu vitu. That is not good.
Eh?
Na mnaongea nini?
Yani I don't know, yani I don't know. Mimi yani imenikalia kushoto kidogo, sijui kwa wenzangu Nelly, though kuna watu ambao wanasema mimi sijawahi kuwa na shida na ex wangu, ila hata kama mtaongea, yani kuna namna tu, yani kuna namna mtaongea itakuwa kuna vitu.
Yeah. Kuna.
Na hayo ndiyo maoni ya Wema Sepetu kuhusiana na huu mchongo kwamba hakutokuwa na mazoea na ex wako, yani kwamba yeye anasema bana, mazoea na ex wako sio kitu ambacho kimekaa poa sana. Wewe comments yako ni ipi kuhusiana na swala hili kwamba wewe unaweza kuwa na mazoea na ex wako kumkabaki tu kwa washikaji, ama na wewe ni kama Wema Sepetu hakuna mazoea bana, kila mtu afanye mambo yake? Naitwa Kudro Kiiza, na hii ni TZ Trends. Until next time, bye bye.